Kwa joto.
Pali ndio Maya akakuja.
Ehe, karibu sana. Si usalimie fan wako hapa.
Asante sana. Lakini pole nimechelewa kidogo.
Usijali, usiworry. Hii ni Kanairo.
Nilikuwa kamoshemanio kadogo.
Getagwo kamũcemanio.
Kamoshemanio. Tunapangia itungati wetu, kiongozi wetu.
Gĩtungati.
Getungati tunampangia Sato.
Yes.
Atakuwa pale Kawangware BP Shell, tuko na mkutano kubwa pale. Watu watakuja kutoka Satellite, Waithaka wote, alafu pia tutakuwa huko Ndonyo, Ndonyo Market.
Ile Dagoretti.
Ile ya Dagoretti huko juu, Mutuini wapi. So Dagoretti South yote, Dagoretti North, Mutungati.
Ni Gĩtungati.
Oh, ni Getungati.
Gĩtungati anatugata. Gĩtungati 001.
Sasa ndio hiyo. So ndio tulikuwa tuna niko moshemanio ya kutengeneza hiyo mtaratara yake vile atakuja. Unajua mimi mama county.
This Saturday.
Hii Sato. Na so naambia watu wote wetu wenye wako Dagoretti South.
Yes.
Getungati wetu.
Yes.
Atakuwa pale BP Shell.
Oh, BP Shell. Pale kwa hiyo grao.
Hapo Kawangware, hiyo Naivasha Road hapo kwa barabara.
Yeah.
Alafu tutatoka hapo tuende soko hiyo ya huko juu.
Kwa nyama.
Kwa nyama huko Donyo.
Oh, so pale neighborhood ni akina Kawangware.
Hapo Kawangware, Waithaka, Satellite,
Seti. Hata wale wa Kikuyu huteremka hapo chini.
Wote watakuja hapo kutoka Ng'ando.
Ngando. Yes.
Hata kutoka Uthiru. Watakuja.
Hata Wakeren.
Alafu Mutuini Wakaren utakuja pande wa Mutuini pande, ni rahisi kutembea huko kwenda Ndonyo.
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 Ah, well done.
Market.
Karibu sana.
This Saturday, eh?
Kama hiyo ni kazi, kama hiyo kazi ndio ilifanya uchelewe, tumekubali.
Ni Sato.
Ingekuwa sio kazi hiyo hatungekubali.
Hii one time lazima naye ikuwe reality. Yaani umeona hii maneno ya mafuta.
Can you imagine?
Yaani mafuta, unajua kenye inanishangaza nani Muthoni? Sisi tulikuanga tanga tanga.
Yeah.
Aki mpaka naona ukweli tulikuwa tugunia. Ukweli tulikuwa tugunia. Yaani tulikuwa tanga tanga. Huyu Kaongo si ndiye alikuwa deputy?
Ruta wĩra sweet.
Si ndiye alikuwa deputy?
Yes.
Unakumbuka Uhuru akileta 8% ya mafuta?
Yes.
Tukaleta shida.
Ile ya IMF.
Tukaleta shida. Hey.
Nilicheza hiyo miongeo jana.
Tukaleta shida huko nini nini, anatuambia Akatuambia tuende tukatena, tukakatana, tukatoa mapresa na nini na nini.
Ni matapeli.
So mimi nilidhani akiingia atabadilisha.
Na alisema atabadilisha.
ile sheria. Alisema atabadilisha ile sheria.
Yes.
Yaani kumbe alikuwa ni ya kutukulia.
Akiingia yeye alitoa 8% akaweka 16%.
Hey, Akaongeza hata zaidi na ndio tulikuwa tunapiga, yani nikikumbuka, yani naambia tu raia pole, mnisamee.
Yes.
Anyway, tuendelee tu. Yae, lakini ilikuwa yani vitu zote alikuwa anaongea ni za
Na unajua mlitwanga Uhuru sana.
Yani
Simumwambie tena yeye hata pia awasamee.
Yani mimi hata nimekuwa nikimwomba msamaha. Yani nikikaa hivi naomba kwanza Mungu msamaha na naomba, yani nawaomba hata raia tu nawaambia tu wanisamee. Yani ay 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 ay. Ile uongo hiyo Kaongo alituingiza. Unakumbuka tulichapongwa kanisani pale Keno?
Yes.
Akatoa press akiongea na ni kama hata analia, sijui anajipakanga Vicks kwa macho ndio aweze kutoa machozi. Akisema mimi nikiingia hakuna mtu ataacha ifanyiwa hivi venye alikuwa anafanyia.
Karibu auwe akina watoto huko Othaya. Hii serikali hii.
Yani na hakuna mtu ameshikwa.
Hakuna.
Tunaona mtu na mabunduki anapiga magari magari mpaka wakachoma magari.
Yeah.
Na hakuna mtu ameshikwa mpaka saizi.
Yeah.
Lakini hata nyinyi watu wa Mount Kenya mkimwentertain huyo mtu ati mnampigia makofi, hata mimi nakasirika sana. Nakasirika sana.
Unajua kidogo mlikuwa mumeweka kwa roho ya watu wa Mount Kenya mnamwaigisha.
Hapana. Ai, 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 lakini hata shetani ni mbaya. Yaani kabisa anabadilisha mtu kama huyo, anapendwa na watu. Enyewe kweli nakubali shetani alikuwa malaika, akarushwa ndiye akakuwa shetani, akaachwa na ile power yake yenye alikuwa malaika. Kwa sababu wacha nisiseme sana.
Lakini mafuta si sasa tiko mzuri imeteremshwa 10 bob.
Ameteremsha 10 bob akaiba 40. Anatoa 40, anatoa 10, anatoa ati breaking news hata isitangazwe. Yaani ana anyway, ni Mungu aendelee kutusaidia na kutuweka uhai.
Mungu atutende mema, amtoe tu one time.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni kiboko. Mungu alikuwa atufundishe, alikuwa kwa atufundishe, atuambie nyakati za mwisho zimekaribia. Kuna watu wanakuja wanajifanya ni umbwa mwitu, wanavaa ngozi ya kondoo. Wanasema ukisoma ile kitabu ya mwisho ya Biblia, ile ya mwisho unajua ni gani?
Revelation.
Revelation.
Hiyo.
Yes.
Sasa hii ndio hiyo wakati wa mwisho, kwa sababu huu Kaongo vile alijibadilisha, ndio huyo ameongelelewa hapo Revelation.
Walai. It's very sad.
Very unfortunate.
Anyway, karibu sasa mamu, wacha kwanza nini, Mama Muradi, wacha kwanza kelele ya salimia watu. Unajua tu hujasalimiana.
Ni asili sasa.
Oya natumia thoko maiyĩtwo mboco gĩkombe kĩmwe.
Matigeithana.
Matingĩgeithania.
Ona matingĩitũrũra.
Oro wa andũ aitũ a Nairobi na aria wenye wanasikiza Kameme ka Muingi wote, habari zenu.
Kameme.
Nzuri sana.
Huyu ni mama yenu, Mama Millicent Omanga, Mama Miradi, Women Rep, Nairobi 2027. Ndio tuko studio, tuendelee na ile story yangu.
Very good.
Mogano inaitwa aje?
Rogano.
Rogano.
Unajua kwa Kisii tunasema mogano.
Yetu ni rogano.
So yenu ni rogano. So tunaendelea, unajua ni basi ni cousins.
Karibu. Cousins.
So nasema tu hi cousins. So cousins pahali muko.
Yako ni mogano, yetu ni rogano.
Rogano.
Wow.
Sasa sasa unaona ni same, ndio kwa sababu tuko cousins.
Yes. Very good.
So cousins pahali muko, tuendelee kusikizana. To keep tuned in kwa Kameme FM.
Very good.
Yes.
Karibu sana. Your story was a good one. Kwanza pale pa kuuza ikombe thaka rehe kathaka thaburia thaka.
Ati na gathakama.
Na kama kuna watu wanapanda kununua vikombe, sahani, na sijui tunazikulia saa ngapi juu tena tunapenda kulala huko.
Na tu table mats, tu table mats to karana Karana.
Thaka. Na tunalala Sarvid tukiimba mugithi. I don't know tunanunuaga ya wageni wagani, lakini anyway, we are good shoppers. Karibu sana.
Asante.
I can't wait for tukiingia pale politics, niingie vile nijue vile mliingia kwa hiyo kitu ile ilikuwa inaitwa Tanga Tanga, lakini wacha tugoje tusikie the story. Sasa mumehamia pale Mountain View, mambo imekuwa mzuri, imetoka Thika, things are going well. Kapesa kameingia, daktari ameingia, sijui NGO. Wewe sasa biashara imekukubali kabisa, Imenoga, unafanya unanunua vitu India everywhere, yani interior clothes.
Imenoga kabisa.
Tulikuwa pale sasa kajoto ndio tulikuwa tumegojea.
Hapo ndio kajoto kakaingia. Vile kajoto kaliingia ndio baby Maya akakuja. Msichana wangu anaitwa Maya.
Yes. Sasa ni after how many years with the firstborn?
Miaka 5.
Oh, nice.
Na tofauti ya miaka 5.
5.
Around 5.5. So ndio Maya akaingia tukiwa hapo Mountain View. Ambaye ndio acting last born mpaka saa hizi.
Oh yeah. Miaka ngapi iliyopita?
15 sasa.
Bado hakuna kajoto ingine imeingia.
Ni kama hiyo nyota ya joto ni kama pia ilinipotea. Alafu unajua kuchunga watoto pia si rahisi wewe. Unajua, na ndio kwa sababu
Na wewe mlikuwa wanane. Kwa hivyo mama mtolee kofia.
Nakwambia mama yoyote ukimuona mtolee kofia. Alafu unajua mama wengi mimi nawaambianga ni masingle mother. Na mimi unajua vile baba alikufa nikalelewa na single mother. So mu kuanga na passion ya single mothers. Alafu hata wenye tumeolewa ni kama single mother.
Tumia wa daktari.
Yani ati Mrs. Doctor.
Daktari, tatoka hicio.
Yani wenye wameolewa pia ni kama single mother. So unajua ndio mtoto unajua ataamka saa ngapi, anaenda shule saa ngapi, anaenda wapi, shule ilifanywa, mkitwa mkutano ya shule, sijui mnaenda sports day shule, sijui nini.
Wazee hawaendi?
Wapi?
Daktari ako busy na wagonjwa.
Hiyo ni story ya siku nyingine.
Story of another day.
Atiriri, unajua si tunasema tu ni mountain. Ninasikia marafiki wangu wakina mama wanasema athuri riu ona toro riu ndaroya thimu, ndenda guthi micemanio ya ciana. Unajua mama unasema tu akikuwa anapenda kulialia na kelele. Tunaambiwa si ni watu wa kelele, kumbe ni kila mahali.
Asha, We ni ukweli. Wamama wanaumia. Wamama wanaumia.
Good wife.
Watu wanaumia. Wacha tu ni tuzidishe maombi, ni vile Mungu anatushikilia na anatupea nguvu. Aiya. Atumia pali wako watolewe kofia. Na waheshimiwe. Na ndio kwa sababu naukumbukanga Ruto alidanganya wamama, akatumia wamama kumpigia kura. Akituvalisha nguo za maroon, tulikuwa tunasema inua mama, inua mama, tumevaa manguo ya maroon, tuna dance, tunasema hasra bottom up.
Kwanza ulikuwa unazungusha kerea kerea. Watu wakiona vile umezungusha 45 wanasema hii ndio bottom up. Pesa iko mfukoni. Au unavaa kwa kutolewa vidole mbili za mguu.
We.
Yeah. Kumbe pia huku boma ya kina Gotwa if same same.
Watu kina mama wanaumia. Ni Mungu tu aendelee kutuweka na kutupa nguvu. Sasa tukaendelea basi, tukapata, tukaendelea na biashara. Sasa biashara ikanonga, nilikuwa na supply hata mahoteli manini. Hoteli nyingi ni mimi na supply zote hizi kubwa kubwa Nairobi.
Hata sasa?
Eh.
Wow.
Eh. Ni mimi Yeah, all furnitures.
Sasa una supply beddings or what do you supply? Oh, vitanda ofisi.
Furniture zote, furniture zote, Mapillow, yani vitu vyote.
Pillow.
Vitu zote hizo, bedsheet, duvets, furniture, ofisi, madesk, yani furniture aina yote.
To date.
To date.
Na hizi hoteli mzuri mzuri, for example, give us like five ndio tukienda tukilala kule, unajua tuko watu wa kwenda staycation, tunalala, tukilala hata tunasema huyu ni Omanga, huyu ni Omanga.
Unajua saa zingine Saa zingine unapata hata, okay, sijui kama wanaweza, iko sawa nikiwataja, lakini kama hata kabla ijafungwa, hata Intercontinental nili supply, Hilton supply, the Stanley, Sarova, hoteli zote nimekuwa niki supply.
Nice, well done. And you're so calm.
Nika
Ona mbeca nĩ itũmaga mũndũ ahorere.
Nyendaga inegene.
Ithuĩ ndĩrauga no kwĩhiũria
Mashilingi ndio inapigaga kelele.
Wow. Nice.
So I do, nikakuwa nafanya sana, nimefanya sana na private sector. Yani biashara ya ile private, si za serikali. Ndio kwa sababu unaona, maana watu ukiona kwa mtandao wanasema, "Oh, umekula pesa yetu, umekula pesa ya tenda, pesa ya serikali." Inauma sana kwa sababu mimi sija supply serikali na hizo hivyo vitu. Na yani ni kumaanisha mentality ya watu ni kwamba lazima ufanye kazi na serikali ndio uweze kujimudu kwa maisha, na it is not true. And I want to encourage yani watu wetu, maGen Z, watu wetu, unaweza fanya biashara, private business, na uweze kuomoka without even doing or stealing.
Ukule na ukunywe.
Unajua watu wameiweka kwamba lazima uibe ndio uweze kuenda mahali. Si lazima. Mimi siamini, siamini, kwa sababu nilifanya hiyo biashara, nimeanza biashara nyingi tena, nikaingia kwenye real estate.
Matenda. Ehe, haya.
Nafanya real estate, nikaingia biashara na import vitu vingi, nikafanya na import vitu vingi, hata pombe na import.
Hapa ni pazuri. Twende polepole kwa biashara juu tunasikia mpaka hapo ya kuimport kamunyweso. Ehe.
So,
You're an importer of alcohol.
Yes, I do.
Yes. To date?
Yes, to date I do. I distribute, I'm a distributor. Lakini sifanyi second generation, si ile ya kuua watoto wetu. Hii mawine kidogo nzuri nzuri, hizi wine za kanisa. Nauza hata hizi za kanisa, hii ya kukula ya Pasaka.
Yes, wow.
So na kwa real estate.
Real estate unauza mashamba ama ni nyumba?
Nafanya real estate, Manyumba. Najenga na kuuza, na za zingine nakodisha. So niko kwa field mbalimbali.
Business and wife and mother.
Yes.
Hatujaingia hata politics. To balance hapo juu sasa hujatufikisha kwenye politics.
Yes.
Yes. How do you balance?
Kidogo at least daktari alikuwako supportive kidogo. Alikuwa supportive kidogo. So pande ya watoto, kama siko labda nimesafiri kwenda kupata kuchukua hiyo bidhaa ya biashara, atabaki na watoto. Na kwanza nilikwambia mimi ni firstborn kwa mama yangu ambaye ako na watoto nane.
Nane.
So hawa watoto wote wengine ni kama niliwalea. So wamekaa kwangu. So imekuwa rahisi, ilikuwa rahisi mimi kulea watoto wangu kwa sababu walikuwa wanakaa kwangu.
Oh, first born.
So wakikaa kwangu unapata atago kuna wasichana kama watatu ambaye wako high school, mwingine ako college. So kwa sababu ya hiyo pia wananisaidia pale Kulea watoto wangu.
kulea.
So hata kama siko, wale pia unajua dada zako watakulelea kama wewe. Watalea kama wewe.
Juu pia unawalea.
Unawalea. So nalea wote wakiwa and labda hiyo ndio ilifanya pia nisipate watoto wengi. Kwa sababu unaona uko na watoto, alafu unapata kwa dada zako wale pia kuna wengine wamedanganywa kidogo pale na pia ameleta ka Kengine.
kengine.
So na unapata ako shule bado. So inabidi wale watoto wote mimi ndio nachukua.
You're the parent.
Yes.
Juu sasa pale ulituambia madhe venye alipokonywa vitu alianza kuuza mboga. Oh, no.
So hawa watoto wetu sasa wakipata pia hawa wanapata watoto. So ikiwa wanapata watoto na hafanyi kazi, itabidi huwezi waacha. Na itapea madhe pressure, utamuua bure. So uchukue tu ile mzigo.
As the first born.
So unapata niko na wale watoto, my nieces, like nephews, alafu sasa na wale dada sister zangu.
Your sisters, Na watoto wako.
So kwa sababu niko na watoto wangu sasa wote tu ni kama watoto wangu. So ikawa for a long time ninalea wale kina dada zangu na watoto wao wengine. So ndio kwa sababu ikawa sasa sikuona labda haja ya kuendelea kupata watoto wengine kwa sababu pale pia wale ni wangu na nawalea.
Unajua ukiwa tu hapo kwetu sometimes unasikia watu wataki kukaa na watoto, ni kwangu. Mzee haleti shida pale, one two, he was okay.
Hana shida, naona hana shida kwa kweli, ama kama anaye hajaniambia. Ah, si unaenda tu unaleta pale, naambia anichukue tu mimi na hawa watoto, kama hawataki basi ni kama hanitaki. Si ukiingia kwa mzigo unabeba yote.
Mzigo,
Ni kuku na mayai yake. So kaa alikuja aliona pale aliingia, aliona hiyo familia vile inakaa. Itabidi atubebe wote. Sasa atafanyaje?
Hivyo, hivyo.
Ndio hivyo hivyo, hiyo ndio hiyo mzigo.
So pale huko na haja ya kuongeza watu?
Sikuona haja ya kuongeza watoto.
To date, hata saizi you're young.
Saizi labda naweza pata. Yaani siku hiyo, kwa sababu saizi last born wetu amemaliza masters in the University of Bath in the UK.
Bath Eh?
Bath in UK.
Nĩ ndĩrenda ũigue ũrĩa tũkugaga. Na niwe umesomesha?
Eh.
Wow.
Amemaliza masters. Ilikuwa graduation yake last year, February, in the UK. Ndio nakwambia yani Mungu.
Saizi umerelax.
Eh, sasa nimerelax. Last born amemaliza masters.
Unaweza ongeza katoto.
Sasa si ni Mungu. So nimerelax sasa saizi naweza.
Wow. You can.
Mbegu ikikubali basi. Why not?
Oh my God.
Why not?
Why not?
Why not?
Oh, you can go back to Wow. That's nice. All the best. Hey, I love that.
Why not?
So sasa pale biashara, family, how did you now get now to serious siasas? Tukiendelea tu polepole tu, take your time, tuko mpaka na saa 8.
Kama unakumbuka, kwa siasa nilikwambia nilichaguliwa vice chair.
Pale uliposimama uka shake shake hivi watu wakasema tosha.
na watu wakasema Ni hapo. Igwe.
Igwe.
Ni hapo. So tukaendelea na siasa ya UDM. Ile siasa ya UDM tukaanza mvutano. Wakati huo rais wa sasa alikuwa waziri wa ukulima. Ikawa amefutwa kazi kwa sababu ilikuwa kwa serikali ya muungano, kama mnakumbuka wakati wa Kibaki. Ilikuwa serikali ya muungano. So vile ye alikuwa pande ya Raila, mnakumbuka wakati huo. So vile alifutwa kazi akaanza siasa. Akakuja kwa chama chetu cha UDM.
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 Yes, M, M for Muthoni.
Yes. Yes. So akaja siasa yetu ya UDM, akaja akatujoin kwa siasa, akapata officials nini hapo. Tukaanza siasa. Sasa ikawa anataka yeye kupanga ile chama. Vile alitaka kupanga, then viongozi tukiwa pale, ikawa tukagawanyika. Tulikuwa na anaitwa secretary general, anaitwa mkurugenzi, anaitwa tulikuwa na secretary general alikuwa anaitwa Martin Ole Kamwaro, ambaye sasa ako, tuko na yeye chama hapa kwenye DCP. Martin akawa anavuta akisema hapana, hatutaki kubadilishiwa. Alikuwa anataka kubadilisha mwenyekiti, yani abadilishe NEC members. So Martin Kamwaro akakataa, akasema hauwezi badilisha hivi, sisi tuna msimamo huu. So kwenye NEC pale tulikuwako NEC members kama 40. Mimi nilikuwako naibu mwenyekiti. So ikakuwa mwenyekiti na alikuwa anaitwa the late General Koech. Ikakuwa mwenyekiti na Martin Ole Kamwaro ambaye ni katibu mkuu wa chama, wakawa wanakatalia. Sasa mimi nikiwa kama naibu na NEC wengine wachache, pia tunavuta pande hii. Sasa sisi tulikuwa tunavuta pande tunamsupport hiyo William Ruto. Tukawa tunamsupport. Kina Kamwaro Hawamtaki.
Hawamtaki.
So tukagawanyika. Lakini ikawa Ole Kamwaro kwa sababu ndio katibu mkuu, ndio ako na instruments za chama. Alafu ako na chair, mwenyekiti.
Yeye alikuwa Sifuna of those days.
Ndiye alikuwa Sifuna of those days. So ikawa tukavutana tukavutana, ikawa wao watashinda kwa sababu officials wengi kama mwenyekiti, yeye katibu mkuu na wengine wenginepo, kwa sababu ndo walikuwa na makaratasi ya kuandika chama, ikawa wametushinda, wamevuta pande yao. Sisi ikawa sasa tumebaki kama hatuna chama.
Yes, chamaless.
Chamaless. Ikawa tukaform chama inaitwa URP. So URP ikafomiwa baada ya tumekosa kusikizana na pale UDA. Vile tuliform URP, nikaendelea kuwa official wa URP.
URP.
URP, yes.
Wow.
Yes.
Na ulijoin hii maneno ya tagataga zamani?
Kitambo, nilikuwa miaka 20 na kitu. So nilikuwa karibu 20 something, 27 hapo, 20. So kuform URP huo mwaka tu ikakuwa 2012, nakumbuka Disemba kama tarehe 12 hivi ama tarehe 10 hapo Disemba, ndio URP ikaenda ikashikana na TNA. Tukiwa kule Nakuru.
Afraha Stadium.
Afraha Stadium, ambapo ndipo sisi URP tukakuwa na candidate wetu presidential ambaye alikuwa William Ruto. URP. TNA ilikuwa na presidential candidate ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Tuliposhikana, nilikuwa kwa yale maongezi ambapo tulikubaliana Uhuru atakuwa rais, alafu William Ruto atakuwa naibu wa rais. Na tukakubaliana hivyo. So hivyo ndo kukaenda. Hapa Nairobi mimi nikasema baada kwa miaka kama 28, 27, hapa Nairobi nikasema hata mimi nitaenda seneta. Nikajichocha.
Kajichocha.
Nikasema hata mimi nitaenda senate. So ikawa tukakuwa na rally moja kubwa pale Uhuru Park wakati huo. So mimi nikadeclare nenda seneta, alafu pia Sonko alikuwa anasimama senate. So ikawa tunapishana, mi nikamobilize, tukakuwa tunapishana sana pale na Sonko Uhuru Park. Mi nikawa nimekuja na farasi, niliingia na farasi. Yani the symbolic ile ya Elisha, unakumbuka alikuja na ile horse na nani, hey.
Ulikuja ukiwa juu ya horse?
Nikakuja kwenye horse. So ikawa tumekuwa na mvutano sana pale Uhuru Park. So kwa nataka niongee, yani ikawa tuna mvutano sana. So baada ya huu mkutano, so viongozi wakapatana, ambaye ilikuwa Uhuru na rais wa sasa ambaye alikuwa naibu wake na nani walikuwa patana. Ilikuwa mwenye alikuwa anaenda gavana Nairobi, ilikuwa Waititu ndio alikuwa kwa candidate. So wakasema kwa sababu tumeungana URP na TNA, basi URP itatoa deputy governor kama TNA inatoa gavana. So ikawa sasa mimi ndo niwe deputy wa Waititu. So nikapewa kuwa deputy wa Waititu wakati huo kama 2012. Nikakuwa deputy wa Waititu, ikakuwa vita vingi sana. Wanasema huyu msichana mdogo, kwa nini atakuwaje deputy governor? Ni msichana mdogo, ni yani hata wazee sasa wa Kisii wakakaa. By then kulikuwa na the late Nyachae alikuwa hai. Akakaa akasema hapana, tuwezi taka, kwanza ni mama na ni msichana mdogo. Yani apart from kuwa mdogo Ni mama.
Ni mama.
Unajua pale unapata kidogo kina mama kwa jamii huwa wanaangaliwa chini. Yani the, you know, our
Tuna
tamaduni zetu haziangalii kina mama, yani hawawaoni kama watu ambao wanafaa ama wanaweza. Unajua inakuwa Yeah.
looking down upon women.
So ikakuwa ikaleta vita vingi sana na kuambia Wakisii wazee wakasema hapana, kama sisi wazee hatupewi, tupewe candidate wetu, basi hatutakubali kumsupport Waititu. Ikakuwa vita vingi sana. So nikaongeleshwa, nikaambiwa, sasa hii candidate yako inaleta Shida.
shida.
Wazee wenu wa kule Kisii wamekataa, wamesema wanataka mwanaume ambaye mature kidogo. We ni mdogo na wewe ni mama.
Mama. Ehe. Wa?
Sasa we utaachia tu. So nikaongea utaachia tu, alafu tukiform labda serikali nini, utaweza pata kazi. So ikawa kwa sababu mimi nilikuwako naangalia the bigger picture, yani unataka kwa sababu tutashinda, yani I was very passionate, Uhuru atakuwa rais, alafu my candidate atakuwa ni deputy president, yani serikali itakuwa sawa.
Itaweza kuwa hata minister.
Sasa mi nikakubali. Nikakubali. Wazee wale wa Kisii wakapeana mzee mwingine ambaye alikuwa, sikumbuki jina lake. Wakapeana huo mzee, akaweza kukuwa deputy ya Waititu. Bahati mbaya, baada ya uchaguzi hakuweza kushinda. Kwa sababu mzee alitolewa kule Kisii, sio Nairobi. Unajua hizi vitu zenye wazee wanafikiri utaenda ulete watu kutoka kule nyumbani, ukuje uimpozie watu. Hizo ni Zimepitwa na wakati.
Doesn't work.
Kwa sababu mwanasiasa wa pale Nairobi ndio anafaa, kwa sababu ndio anaelewa mahitaji ya watu wa pale na matakwa yao. So Waititu hakuweza kushinda. Ikawa Kidero akachukua, ODM ikachukua. Lakini serikali ikafomiwa ya Uhuru vizuri. So baada ya kuform serikali, mimi nilikuwa appointed kwa board ya KenGen. Ndo nikakuwa nahudumu KenGen. Nikahudumu kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 sikutaka kurenew kwa sababu nilikuwako nataka kujitosa nigombee women rep Ya Nairobi ya 2017.
Nairobi.
So after hiyo miaka 3, nikaanza campaign.
3,
Nilipoanza campaign zangu, ikawa tumeenda, ilikuwa sasa imekuwa Jubilee. Hiyo ni 2017. Ikawa imekuwa Jubilee, tumedissolve ile URP, tumedissolve TNA, Tukatengeneza chama kimoja kikubwa ambacho kiliitwa Jubilee.
TNA. Jubilee, yes.
Tulipoform Jubilee, sasa ikawa mi nimejitosa, ndio sasa nimeanza kuelewa siasa kidogo, nimeanza kumature kidogo. Ikawa tunaenda uchaguzi wa party primaries 2017. Tulipoenda party primaries, tulikuwa tunapishana na Mama Shebesh. Tukaenda, nakumbuka Shebesh wakati huo akapata kura kwa party primaries, akapata kura 90,000. Mimi nikapata kura 80,000. Yani kulingana vile walipotangaza. Ikakuwa mimi niko na kura 80,000, yeye ako na kura 90,000.
So ikawa kuna vile niliona watu, agents wangu wengi wananiambia, "Hapana, hapa mama uliibiwa, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi." Sasa nikaenda kotini kusema kwamba uchaguzi wa huu uchaguzi mdogo urudiwe. Yani turudie hiyo party primaries nomination kwa sababu naona mimi Nimeshinda.
Umeshinda.
Na nilisapotiwa sana, yani nitasema ni asante, yani jamii ya mlima tangu nianze siasa yangu wamekuwa wakisimama na mimi, wamekuwa wakinisupport sana. Na mimi ndio kwa sababu pahali wako mimi nitakuwa. Yani nitasema kama wale daughter in laws kwa Biblia, yani mahali wanaenda ndio taenda, pahali watakuwa na ndio mimi nitakuwa.
Na mlikuwa na wao 2022.
Yani pale wako ni kwa sababu hiyo 20, hiyo 17, hata kwa nomination, kwa sababu Mama Shebesh alikuwa ni mama nitoka mlimani, lakini walinichagua, nilipata kura 80,000. Mama Shebesh akapata 90. Of which mi nilisema nimeibiwa. Unaimagine napata tunapelekana sambamba and yet mimi si wa mlima. Mimi ni cousin.
Na watu wa mlima ni wengi Nairobi.
Ni wengi Nairobi. Na yani mimi hao tu ndio najua, hao ndio wamenisupport sana, yani wamenisupport sana sana. Ndio kwa sababu mimi siwezi kuwa mahali hawako. Yani mimi nikiongelelea hata saa zingine najisahau mimi ni mutumia mugithi, najisahau, hata watu wangu wenyewe wanasema, "Ah, huyu mikutano zake yeye anaita tu watu," kwa sababu yani tumefahamiana nao sana, yani nimefanya kazi nao sana, yani ni watu wangu nitasema. Sasa nilipoenda kotini kusema kwamba uchaguzi urudiwe, nikawa napata orders, nikamserve Mama Shebesh ya kotini kwamba tutarudia.
urudiwe,
Nikaitwa na rais na naibu wake, wakati wa Uhuru na William Ruto. Wakaniambia, "Nini hivi unaenda kotini unaanza kuleta masukosuko kwenye chama? Hii maneno ya kurudia hatutaki. Vile utafanya, wewe utamsupport Shebesh, kisha wewe utachagua ambacho unachotaka tukunominate, kama utafanya kwenye county, kwa National Assembly ama kwenye Senate, alafu utoe hii kesi kotini." Sasa hapo ndio nilienda nikawambia, mimi basi mtaninominate Senate na mtaniassure nitakuwa number one kwa party list, ndio isiwe mmeniadaa.
Mcheza.
Ehe, mchezo wa town. So wakaniambia ni sawa. Nikawekwa number one kwenye Party list ya Senate.
list.
So mimi nikatoa ile kesi kotini, nikamsupport Mama Shebesh, nikaprint hata nikaweka mabillboard ya kuandika Omanga for Shebesh. Nikaita, tukafanya mkutano mkubwa, nikaita wamama wangu, supporters wangu, wale vigogo, vikingi, vikingi, vikingi ambavyo watu ambaye niko naye kwenye ground, nikawaita. Shebesh, Mama Shebesh pia kaita wake. Tukapatana, tukawapatanisha, Ehe, tukawapatanisha.
Handshake.
Sasa tukataka tufanye kazi pamoja. Sasa ikawa nikafanya kazi na Mama Shebesh, tukafanya naye kwenda kwa uchaguzi, tukaenda naye Omanga for Shebesh, wale wa mama wangu nini, nikawambia kwa sababu mimi tayari wameniambia watanipa nomination, basi tumsupport mama aweze kupata ile kiti. Tukamsupport, lakini vile Mungu alipanga, Mama Shebesh hakuweza kufanikiwa kupata kiti, kushinda.
kushinda,
Bali alipangwa pale, nadhani rais wakaweza kumpanga kwa kazi ya CAS. Kisha sasa mimi ndio hapo nikakuwa nominated senator. Unajua watu wengi Yes.
Nominated senator.
Unajua watu wengi wanasema, "Oh, kunominatiwa lazima sijui unajua na nani." Oh, haswa kwa wanawake, kwa sababu kuna wanaume wananominatiwa lazima Huo kufanya sijui ufanye nini, lakini ukiangalia mimi historia yangu Ilikuwa very clear.
pale kwa bedroom ati unaangaliwa sana. Hata ningekuuliza hiyo.
Tumeenda nomination, mimi nimepinga ile nomination, nimeenda kotini, nataka ile nomination irudiwe. Nikaitwa nikaambiwa, "Hapana, hii italeta ugomvi, so vile utafanya we mwache Mama Shebesh aende, wewe Nika negotiate. So that's how I negotiated for my nomination. It is through merit.
It's not a bed, It was not a bedroom affair.
It's not A bedroom affair. Sasa hii bedroom affair ikinini, ndio kwa sababu yani kina mama, ndio kwa sababu ukijitosa tu kwenye uongozi ni bedroom affair, kwa sababu pale bungeni kuna wanaume wengi wanakuwa nominated. Hawa wanaume bedroom affair hao wameenda na nani ndio waweze kukuwa nominated? Wameenda na nani? Mbona tu ni kina mama?
Uko na nominated MCAs, nominated MP.
Na wanaume sasa wale wanakuwa wameenda na nani ndio waweze kunominatiwa? So nadhani ni vitu ambavyo yani inafaa watu
Mentality.
Mentality ya kuanza kufikiria lazima uwe na fulani, lazima uwe na fulani. Ukijituma tu uwe na bidii, bidii kivyako, kuna vile pia utakuwa na bidii and you will force yourself on that table to negotiate on that table. So me, I think nilifanya kweli campaign wakati huo na ndio niweze kupata zile kura ambazo tulipishana na Mama Shebesh, ni kwa sababu nilifanya kazi na kwa ile kazi nilifanya ndio kwa sababu niliweza kupata As a senator.
kupata nomination as a senator.
Ndio tukaanza kufanya campaign za Mbele Iko Sawa, kama unakumbuka, Jubilee. So baada tukaanza kufanya Mbele Iko Sawa, tukafanya campaign na ikifika na Uhuru Kenyatta akashinda.
2017.
2017 akashinda, nakumbuka, lakini Court of Appeal nini, Court ikanullify ile ushindi.
Supreme Court. Yes, Maraga.
Lakini bado tukapigana tena, tukapigana kwenye ground, tukatafuta zile kura, tukatongoza zile kura, ndo tena Tukashinda mara ya pili.
tukashinda. Haya, tushikilie hapo tusome news cia thaa 7 ndio turejee. So sasa tuko nominated senator.
Yes.
Wow, 2017.
2017.
Tuthiĩte wega, tuthiĩte wega. Thũmũra nyue tũmaĩ twa coconut nĩ ũndũ wa kahomba, tũcoke kupunguzia baridi. Alright, thank you. Ehe, 2017 uko pale Senate.
Yeah.
Ukiwa nominated senator, what do you do? Unajua tunasemaga hii maneno ya senator ni kama ni tu pesa ya mwananchi inaenda tu bure bure.
Unajua Senate, Senate kazi yake kubwa ni like to kugaia county, yani kuchunga county na serikali zake, kuprotect devolution ambaye ni hizi serikali za county government. Sa ndio inafanya ugawaji wa pesa, wa hela ikitoka treasury, kuna percentage fulani ambayo inafaa kwenda kwenye county. So ile kugawa hiyo pesa ndio kazi kubwa ya Senate na pia kupitisha sheria ambazo zina govern county government na kufanya oversight ya zile county government kwamba zile hela ambazo zimetumwa kwenye county zinatumika vizuri na zinatumika vile inavyofaa. So hiyo ndio kazi ya masenate.
Senator, yes.
So it's more of representation, yani uwakilishaji, oversight, yani kuangalia kwamba matumizi ya fedha, alafu legislation, yani kutengeneza sheria.
Yes. So pale ukasukuma 5 years.
Yes, nikafanya miaka 5.
Kuna tofauti ya mshahara ya nominated na elected?
Okay, mshahara iko sawa, marupurupu tofauti kwa sababu ambaye amechaguliwa ana ofisi na ile ofisi inalipwa, inapata pesa ya kulipa wafanyikazi, anapewa wafanyikazi wa kaunti ambaye anakuwa na representative kwa kila sub county na nini, lakini nominated haupati ile, unapata mshahara tu, lakini wale elected wanapata marupurupu Marupurupu mengine.
Marupurupu. Sasa kabisa umeingia pale Senate, we mzazi unalea, biashara zaendelea, biashara utaacha kuzipiga?
Eh, hapana.
Hapana, hapo sasa ndio niliendelea kufanya zaidi.
Zaendelea? Na zaidi.
Niliendelea, yani nikaendelea kukua. So unajua ukiendelea unaendelea kukua. So biashara yangu iliendelea kukua ya interior na nini. Sasa ikakuwa pale kwa sababu niko pale sasa, even my colleagues ambao wamekuja ni wageni, ndio wamekuja, mtu umechaguliwa kutoka huko ushago ndio umekuja Nairobi first, haujui hata ni wapi Utashop wapi?
Utashop.
Sasa si mi ndio broker wa manyumba pale, si niko kwenye real estate, si mi ndio niwatafutie manyumba ambapo watanunua, kwa sababu hapo ndio wamekuja wananunua nyumba, ndio mtu umechaguliwa kule, ndio Gishagi, ndio umekuja Nairobi.
Manguo.
Sasa si ndio unatafuta nyumba? Sasa hapo ndio Mama Omanga anaingililia, nikakuwa broker number one. Broker number one. Mimi ndio najua pahali watanunua nyumba, si utabroke? Sasa ukibroke nyumba, si unapata kamilioni kako moja mbili. Sasa ukibrokia kama wa 10, pesa ngapi utapata?
Uko sawa?
Si uko sawa? Wewe ndio unaonyesha pale nguo Watanunua.
watanunua wapi?
Hizo nyumba wakinunua ni nani anafurnish?
Interior. Unawapigia furnish.
Si ni mimi nawaanzia kuanzia kitanda, TV, yani kila kitu.
Kilo.
Ni mimi nawaonyesha vile town watu wanaishi. So ndio nakwambia biashara pia ilinoga. Kwa sababu sasa ndio ubroker ukaingia hata zaidi, you know? Kwa sababu sasa wewe ndio utawaonyesha leo huku town tunaishi hivi. Na lazima wangeniaminia kwa sababu mimi ni wa town. So pale ndio nikaweza kufanya pia biashara Zaidi.
Biashara zaidi.
Kwa sababu sasa unajua ile network, umejuana na watu wengi, ndio watu wameingia, ndio watu wanataka kuanza maisha. Hata kama mtu alikuwa anaishi njia fulani, amekuwa mheshimiwa, labda anataka ahame pahali tofauti, mahali maybe panapo mtu anaona kama pale alikuwa anaishi hapafai, anataka kuenda pahali anaona Umuhesh, umuhesh.
Pana umuhesh, umuhesh.
Unajua anataka kubadilisha zile viti kuukuu zenye alikuwa nazo, anataka akuwe na zingine
That's your job.
Mpya, nini nini. Sasa hiyo ndo kazi ikawa ndio nafanya ile kazi pale kwa Senate, biashara yangu pia nikifanya kazi ambayo Ya representation.
Kazi ya senator. Na ina balance aje tena na familia? Your husband is okay, you're right?
Yuko pale anani support.
Na hizi challenges za politician.
Anani support, amekuwa very supportive. Ni mtu kusema kweli, amekuwa very supportive. Ni mtu nikimwambia hata changamoto yangu, hata tutajadiliana, atanisaidia mafikira na vile ya kufanya. So kwa hivyo amekuwa akicome in ama ana stand in the gap pale nakuwa na ulegevu. Nikiwa na ulegevu, labda kuna kitu ambayo haiko sawa, yeye he'll stand in for me. So kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba kweli naye ameweza ku fill in the gap mahali ambapo nimekuwa na ulegevu. So nikiwa pale Senate, apart from sasa nafanya biashara yangu, pia nilifanya kazi ya uwakilishaji hivyo, na nikafanya kazi ya legislation, yani kuunda sheria. Baadhi ya sheria ndasema moja ambaye nilileta pale bungeni ambaye yani najivunia, haikuenda mpaka mwisho, lakini yani ni kitu ambayo ningetaka mpaka saizi ni kwa sababu nilikuwa nimeanza program yangu ya Omanga Foundation, yani Omanga Care. So ikakuwa niko very passionate, nilikwambia about single mothers, na niko very passionate about watoto walemavu.
Watoto.
So actually niko na class ya which I sponsor since then 2017 pale Muslim Primary. Iko kwa Kamkunji, Starehe, yani iko pale karibu Starehe Boys pale. Hiyo ni klasi ya watoto wa cerebral palsy. Niliwanunulia hata gari, van ambayo itakuwa inawapeleka shule. Changamoto niliona kwa kudeal na watoto walemavu ama watoto wa cerebral palsy, unapata mama, and that's why nakwambia, yani kina mama watole kofia. Ukipata yani itikadi zetu na tamaduni zetu yani ziko mbaya kweli kwa kina mama. Kwa sababu ukipata mama amezaa mtoto mlemavu, wengi wanasema, "Ah, Ni wa mama.
huo mtoto ni wa mama." Can you imagine?
Ama wewe ndio una kasoro. So unapata kina Watoto wengi walemavu wanalelewa na single mothers. Kwa sababu ukizaa mtoto, anaona mtoto ni mlemavu, yule mwanaume anatoroka kwa sababu anaona hawezi Lea huyu mtoto.
lea huyu mtoto.
Anasema, "Ah, wewe ndio kwenu, labda ndio lineage yenu, ndio nini," vitu kama hivyo. So unapata wanaume wengi, I will tell you 90% of children wale walemavu unapata wanalelewa na single parents, haswa single mothers. So ikawa na deal na hiyo class ya cerebral palsy, nikaona wale kina mama vile wanaumia, kwa sababu unapata watoto wengine ni wakubwa, mtoto amefika hata miaka 20 ama miaka 15, amekuwa kimwili ni mzito. So kumpeleka pale shuleni huko inakuwa ni shida, kwa sababu inabidi ni yule mama ambebe. So wengi wanaishi hiyo kijiji hapo karibu, lakini inabidi ubebe huyu mtoto, mtoto ni mzito na nini. So hiyo ndio ikanisukuma nikawanunulia van ambayo ilikuwa inaenda kwa community round ikibeba watoto, Inawapeleka shule na jioni Wanarudisha.
watoto. wanarudishwa.
So inakuwa wale wazazi wanachanga, inabaki wanachanga kitu kidogo, labda 50 50 kwa mwezi, alafu sasa ndio itakuwa inaenda inaweka mafuta, wanabebwa. So kwa kudeal na hiyo ikanipa, ndio ikanifungua yani, nikaona nafaa nilete sheria bungeni ambapo kuna hii stipends ambayo inalipwa our
Parents.
Old citizens, yani watu wazee. Kuna ile stipend kidogo, pesa hela kidogo wanapata, sijui 3,000 kwa mwezi. So ikawa pia mimi nika introduce mswada kwamba hiyo wazee wanapata, pia hawa mama ambao wako na watoto walemavu wao wanapata hizi stipends ndio iweze kuwasaidia, kwa sababu unapata mama ana mtoto kama yule, hauwezi acha yule mtoto uende kazini, haupati nafasi ya kufanya kazi.
ambao wana watoto
So lazima yule mtoto, kuna mwingine ako needy 100%. Yaani ukimwacha pale, umemwacha tu, umemfungia, labda umfunge. So nikaona inafaa bora pia wapate, alafu pia serikali introduce institutions ambazo ziko specialized
Special needs.
Na special needs kids, yani hata hiyo maneno ya physiotherapy na nini, kwa sababu kuna wengine walemavu lakini yao haijapitiliza sana.
Kidogo tu therapy.
Kidogo Tu therapy. Ingekuwa inafanywa therapy kidogo, kuna vile Ingekuwa kidogo wanaweza jisimamia.
Angekuwa sawa.
Lakini unapata especially sasa upate familia ya kimaskini familia ambayo hawajimudu. So inakuwa ngumu sana kumpeleka yule mtoto kwa zile specialized school private because they are very expensive.
Expensive, yes.
So ilifaa yani serikali pia icommit ikuwe na shule kama hizo ambazo watoto wataenda ya kiserikali, yani hata kama wanalipa ni hela ambacho mzazi anaweza jimudu, ikuwe ya serikali, alafu wawe wanapata, yani any caregiver au wanapata ile stipend. So haikuweza kuenda mbali kwa sababu ilienda nikaileta ikasomwa, alafu ikawa ni money bill. Wanasema kwa Senate tuwezi discuss money bill, yani mswada ambao unahusu pesa, kwa sababu pesa sasa kama za serikali zinakuwa allocated Kwenye National Assembly.
kwenye bunge.
So nikawa naongea na rafiki yangu kwenye National Assembly iweze kukua tabled, ni co-sponsor, iweze kukua tabled. So tulimaliza kabla, yani muhula wetu uliisha kabla ile ijaweza kupitishwa.
Kupitishwa, yes.
Mswada utaweza, na unajua ikipita term ile ina collapse, inafaa tena unaianzia tena. So ni kitu ambacho niko passionate about, ni kitu ambacho siku kitafanyika itakuwa siku njema kwangu.
Wow. So pale ukasukuma from 2017 to 20 22.
22, nikawa nafanya, na ndio kwa sababu kwa through hiyo Omanga Care, Omanga Foundation, nimekuwa kama mnakumbuka mameko, mi nilikuwa napeana meko gas sana, na pia kina mama wetu wa clean energy. Yani kwanza nikiwa hapo kwa meko, Muthoni, wacha nikwambie, yani inasikitisha sana kwa sababu tukiwa tunafanya siasa zetu hizo za utapeli za bottom up, ambaye ni rais wa sasa akituambia, yani hata nyinyi watangazaji mlitangaza na mwenyewe akasema kwamba zile meko akiingia zitakuwa zinauzwa shilingi 500.
Mimi nilikuwa sitangazi hiyo, sweetie. Mimi niliona ni uongo. Ukweli ukweli, uliza hawa watakwambia, na nikiwaambia hivyo walikasirika sana.
Mimi sikukuwa nimeona ni uongo, na ndio nakwambia shetani alitupwa huko bado akiwa na zile power zake, kwa sababu naye alitufunga macho, hatuoni, hatusikii. Yani ni kama unajua ukipata msichana mdogo ambaye ako kwenye mapenzi, aoni, unamwambia utapata mimba, hasikii, unamwambia utapata, hasikii, yani ako hapo hapo.
Ah, hata Kama ako na panyabuku.
Ah. Sasa hivyo ndio nilikuwa sioni, sisikii.
Nĩ mĩthaiga Ngai. Ehe. Mkaambiwa gas
itakuwa 500.
Iko 500 ama 300.
Sasa mimi na miradi yangu nasema sasa hapa ndio hapo, hapa ndio dipo. Kwa sababu nilikuwa napeana meko, napeana nini. Nikasema basi hapa sasa wamamangu wote watapika na meko. Saizi imefika sijui ni 2000, sijui elfu ngapi. Yani kurefill, yani ukiweka ikiwa package yote, yani imekuwa nyingi kuliko wakati wa Uhuru. Mimi nikipeana meko, nilikuwa napeana complete meko, mtungi imejaa gas, imejaa, iko na ile burner na nini, na grill.
Burner na grill.
Nilikuwa na nunua between 2500 na maybe 28 ama 3000 ikienda juu wakati wa Uhuru, wakati huo. So nilipeana, ukiona kwa mtandao na kwa nini ya jamii hii, whatever ya jamii Nilikuwa napeana sana.
X.
So nikajua ikifika 500 basi, hiyo itakuwa mtungi, itakuwa sijui nini.
na trailer. Utapeana na trailer.
Naye ingekuwa kwa Nairobi wangeenjoy. So nikajua basi itakuwa, kwa sababu ilikuwako pia hata wale wauzaji walikuwa wananisupport. Nikienda wananiambia ukinunua 100 tunakupa 10. So ukinunua 100, unaona kaa nikinunua 1000 napata 100 bure.
Hizi ni mekos.
Meko, kwa sababu wakati unajua pia inakuwa ina advertise, alafu itakuwa nauza brand zao kwenye kwa hizi, kwa sababu sasa wakishanunua, unajua hao biashara yao ni kurefill, ndio biashara, because it's a long term. Wanaona hii ukinunua once si hoja sana yao, wanaangalia long term. Mtu kishachukua mtungi ule wa gas, utakuwa kwa maisha yako yote utakuwa una refill. So ikakuwa wananisupport, ikakuwa inanisaidia, wana support pale Omanga Care Foundation, napeana magas, napeana mameko, nikakuwa nafanya ile miradi yote. Na ndio hapo tukaingia maneno ya Inua Mama, tunafanya empowerment, tunafanya kwa vijana, yani tunawapea empowerment wale wa kuosha magari pale, wale wa vinyozi, wasichana wa saloon, kwenye kuwapea zile madryer na nini na nini. Ikawa nimezidisha pia miradi yangu. So nikawa nafanya miradi, ndo lile jina Mama Miradi Ikastick pale kwa sababu ya miradi ambayo nilikuwa nafanya mitaani.
Miradi. Miradi. Ehe. To 2022.
2022. So nikaendelea na miradi yangu, ndo ikafika sasa nimejitosa tena kusimama kiti cha woman rep. Tulikuwa kwa sasa tumeenda tukakuwa hasora. Sisi ndio tulikuwa hasora, sisi ndio wale sasa togunia togunia, mnasema aje?
Tokonia.
Sasa ndio tulikuwa togunia.
Mwathani wakwa.
Sasa tukiwa togunia huko ndio tunauza hiyo sera. Tumeenda tumekalishwa, tukaambiwa iko hivi, iko hivi, na yule mtu nakwambia ni mtapeli. Nakwambia na watapeli wako, yani wako na talent. Mtu kikaa, yani unaona hii kitu ni nyeusi, lakini anakwambia ni nyeupe, na wewe unasema ndio ni nyeupe. Yani anaku Alitufanyisha mambo, anatupeleka economic forum, sijui tuna sign kama akaenda. Nakumbuka niliattend moja ya pande ya Kisii na Nyamira, alikuwa anawafanyia economic forum yake kwa manifesto. Tunaenda, anasema pale natengeneza factory, zile ndizi zenu mnauza 200 zinauzwa huku Nairobi 1000. Sitaki, naweka value addition, tunaweka crisps ya ndizi zitatengenezwa Kisii pale, mkulima badala ya kupata 200 1000 atakuwa anapata pale Kisii. Tunasema ara basi huyu ndio tunataka.
Iliekwa.
Tukasema SGR inakuja ndio itakuwa inabeba ndizi zenu. Tukisikia na mimi natingiza kabisa.
Tingiza mafurubanya.
Unajua tuko na kitu moja very unique in Kisii. Inaitwa soapstone, Kisii soapstone.
Yes.
Ile ukiendanga ng'ambo unapata zimechongwa vizuri. Akasema wale watapeli maberoka ambaye wanakula pesa kuliko wale wanafanya kazi. Tunatengeneza industry pale industrial park, zile vitu zitakuwa na watafutia soko, itakuwa inaenda America straight. Na unajua tunakuanga huko Minneapolis, Minnesota.
Straight.
Ukisikia naanza hapo.
Kai.
Unasikia tukasikia tunaletewa airport. Akasema Suneka.
Hata Kisii.
Suneka airport. Bas.
Hata Suneka Airport.
Suneka. Akasema tutakuwa na airport.
Wawe.
International airport Suneka. Sasa ndio mpaka nageuka.
Tingisa Mama Miradi.
Sasa nageuka. Kufurahi.
Oh, sasa mbele himbi vizuri unageuka.
Unageuka kwa sababu airport.
Airport. Mwakani.
Itabeba ndizi zetu. Zile managu. Ni kwa ndege.
Na miwa.
Si tukafurahi. Kimeumanwo. Wacha ifike implementation ama sijui implementation ijai kuwa kwanza SGR sasa ilikatiwa kwanza, hata hapo haikuingia, ilikatiwa yani wamekakata hivi, yani haikanyagi, inafika sijui Bomet pale tu kwao hivi, akaikata Nyamira inanusia Nyamira kama imeikata hivi, hakuna airport. Wametoa Suneka, wamesema ati huko hali ya anga haifai. Ameipeleka kwake pale Kilgoris. Unajua tuna boda na pale Kilgoris. Amesema hali ya anga haifai.
Na hizi vitu za Minnesota.
Vitu ya Minnesota, ndizi zetu bado tunauza 150. Huko zinakuja kuuziwa marikiti. Yaani hakuna factory. Kuna cancer center ambaye Uhuru alianzisha. Akasema atakuja ataimalizia mpaka wa leo.
Lakini si aliwaambilia Mosha alikuwa ni huku kusikia news kwenyu.
Sasa yani anataka tu kutuua wote. Yani anataka tu kutuua. Ameona tu mazishi ndio tunataka. Yani ndio maendeleo.
Kuna Mosha aliweka milioni 10 juzi.
Yani ameona tunakaa kifo.
Na Wakisii wakapiga makofi.
Anaona tunakaa kifo. Lakini ametuchukulia ufala ule mtu.
Na bado huko Kisii akasema bodaboda zinatumia Wakisii wakapiga makofi.
Paraffin. Hata si hivyo.
Mko na shida kwenyu.
Ai, guy.
Huko ni kwenyu.
Hata si hivyo. Unajua ile university alienda ku launch Nyamira University. This is the fifth time Muthoni ana launch. Nakwambia mental health is real. Yaani afya ya akili iko.
Na huko ni kwenyu.
Nakwambia ilikuwa hata mbunge alikuwa anasema anaitwa Patrick Osero. Hata hakuenda, sijui tulikuwa Kajiado, hakuenda kwa sababu hii ni mara ya 5. Alianza ku launch Nairobi hiyo Nyamira University na hata haijai gazetiwa, lakini imelaunchiwa saizi. Hii kwa hii nini alienda amelaunch Nyamira University the fifth time. Sasa utaniambia hiyo ni nini?
Na moja hata ndio sasa inatushtua.
Yaani ile utapeli iko. Sasa ndio tukiwa hapo ndio hizo vitu tulikuwa ko tunachonga, nitasema kwa sababu tulikuwa tunakaa, anasema mahitaji yenu ni gani? Tunasema tunataka hii, tunataka university, tunataka hospitali hii, tunataka hii, tunataka hii. Anasema sawa sawa, andika, andika.
Sasa ni Ikifika 2022.
Tunaandika. Tukaandika, tukasaini mkataba. Ni kama vile alifanya pia na kina mama.
Tukaenda, kina mama mnataka nini? Tunataka 50-50 power sharing. Mnakumbuka tulikuwa pale Nyayo Stadium. 50-50, akasema sawa, akasaini. Na nini ingine? Kina mama wakijifungua miezi ya kwanza 6 wanapata free diapers. Oh, mpaka tunaanza kudansa. Kabisa kabisa, huyu ndio anajali kina mama. Tuna sign. Akasema sanitary towels. Wakifika watoto msichana yoyote in public school atakuwa anapata free sanitary towels. Ziko wapi? Akasign mkataba na kina mama pale Nyayo Stadium ambaye ilikuwa utapeli tupu. Akasaini na youth, utapeli tupu. Akasaini na PWD, utapeli mtupu. Hizo economic forums zote za kila region, I don't think kuna region ambaye imefanywa yoyote ile walisaini. Ilikuwako ni vipindi tu za kura. Kwa sababu wacha hii hata 50%, hata 30%, ile 2/3 yenye katiba inataka hajaweza kufanya. Kama juzi walikuwa wanafanya hizo vitu zao za bread based. Inaitwa bread based ya mkate.
Nusu mkate.
Ya nusu mkate. Wakifanya sijui 10 point agenda. Unaona hata gavana wa Embu mwenyewe alisimama kumwambia His Excellency, umesahau kina mama. Na ndio ilikuwa ajenda ya kwanza hapo, lakini aliruka kansa ya pili, ya tatu. Kwa sababu aliona haifai. So yeye naona sana sana anaona labda kina mama ni Labda kutumika tu kupiga kura na basi.
pumbavu.
Wakishampigia kura yeye apore, watu wake wapore, wajishibishe, wajitajirishe. But what I ask, when is it enough? When is it enough? Ukiona paka kai maneno ya G2G ni maneno ya serikali kupora na kuiba. Saizi amuona imeongezeka. Siache basi kwa sababu yenye amechukua imetosha. When will it be enough? Huwezi kuwa ati kila sekta kuna uwizi, kuna uporaji, kuna corruption na watu juzi wamefutwa kazi, wamekuwa sacked hawa watatu, sijui pesa imepatikana. Hatujawaona kotini, hatujaona hizi drama za kwenda huko kwa DCI ama kwenda anti-corruption. Meaning hii anti-corruption iko also skewed, kudeal tu na watu wenye maybe kisiasa hawaambatani nao, lakini ikikuwa watu wa jamii yao, Wale wako, kwa sababu uliona ambao walishikwa wengi ni kutoka kwao, so inakuwa sawa kwa sababu ilikuwa ni kama vijana wake wa kumuibia, lakini vile kulipambazuka kukajulikana, akaona ajifanye amewatoa, lakini hakuna mali wanaenda, maanake bado tu wako wanapata marupurupu yao na Wakenya wanaumia.
Iko sawa.
Mnaona vile mafuta iko. So kwa hivyo he is entertaining corruption because he is the king of corruption. Maneno mashamba unasikia imeenda, tukienda tulikuwa tumeenda Naivasha, watu wanalia kwamba kuna shamba zimeibiwa kule. Hao yeye ndio bado anachukua. Yaani shamba hizi zote unashindwa itakutosha, utapeleka wapi yote?
Lakini by then nyinyi mlikuwa mumefumbua macho, hamkuona 2022.
Au tuoni hatusikii. Nimekwambia ni kama ule msichana kwa miaka 20 ndio umeanza kutongozwa, umeambiwa uko mrembo, uoni usikii, unachora tu chini ukichuna matawi tu unaangalia ukila vidole, hauoni usikii. Mzazi anakwambia wachana, shughulikia masomo, hapo utapata mimba, hausikii, unachora tu chini.
Sasa mimba mnayo, miezi ni 9.
Nakwambia miezi ni 9. Ai.
Yule mwere. So after hii Senate 2022 mkiwa huku mkipambazuka, mimba iko kwa mwili. Unafanya siasa, mnachora miradi. Are you going to vie?
In 2022 ndio nikasimama sasa. Ai, si sasa mimba kabisa ndio imeiva. Tunamzaa Ruto. Tunamzaa. Nakwambia wakati huo hata kuna, hey, nakwambia vitu yani na warai tu watu wanisamee. Yani mtu kosea, nisameeni tafadhali, kwa sababu ile naye niliwaadaa. Ai, wanisamee. Sasa tukafika 2022 tuko na hiyo wheelbarrow yetu tulikuwa tuna hey, yani ndo nashindwa hata mimi mwenyewe natoshea.
Unatoshea wheelbarrow?
Ya, niambie inatoshea. Yaani unajua saa zingine naangalianga hata hizo picha nashindwa hata mimi nilikuwa na shida ya afya ya akili ama ilikuwa nini? Yaani unashangaa vipi? Yaani vipi niliweza kuamini vitu vile? You know, because it was blatant lies. Yaani ilikuwa Mungu tu.
2022 tuko na 8 minutes.
2022.
Nikasimama sasa kiti cha mama county.
Yes, Mama Miradi.
Mama Miradi. Nikawa mimi ndio nina tikiti ya UDA.
Yes,
UDA. Na hapo nikifika nasema yani ni asante sana kwa sababu nilipata kura 600,000. 600,000 votes in Nairobi.
Nice.
Yes. Yani wana Nairobi haswa jamii ya mlima. Yani hizo 600,000 nakwambia 80% ilikuwa kutoka mlima.
Percent, yeah. Oh, nice.
Na ndio nasema yani pahali wako mimi nitakuwa. Pahali wanaenda mimi naenda. That's why mimi DCP vile niliona wako DCP na hiyo ndio chama ambaye wanataka, ndio hapo ndio niliingia. Kwa sababu they supported me fully. Yani bila kuangalia mimi ni Mkisii, mimi ni nani. Yani walinipenda vile. Yani mimi wananiambia wanyua egoshiarera. Whatever that means.
Gaito gagwiciarĩra.
Ehe, yani sasa ndio hiyo wananiambia hivyo, wanasema
Gaito gwiciarĩra.
Gagwiciarĩra. Yani walininyita baru kabisa.
Yes.
You know.
Nyita baru is true, yeah.
So wakanipa kura 600,000. So nilipopata 600,000 sikushinda. Mama Passaris akashinda na ODM. So vile waliingia serikali, kwanza mambo mavitu tu zinafanyika fanyika, hatuelewi kunaendaje na nini. So mi mwaka wa kwanza ikakuwa navumilia tu, nasema wacha tungoje ndio wanajipanga. So nikaanza kuona vile wako, kwa sababu mi mara nyingi nilikuwa kwa nampigia Riggy G namuuliza mmetupangaje? Na ndio ulikuwa unaona sana Riggy G akisema maneno ya shares. Haikukuwa shares ati anasema ati ni ukabila ni wa Kikuyu.
Ya Wakikuyu.
Ni wale foot soldiers ambao walisimama na hao, Millicent Omanga akiwa included.
Akiwa number one.
Mimi sikuwa Mkikuyu, lakini nilisimama na UDA na yeye ndiye alikuwa anatupigania kwamba sisi tumeachwa nje, amechukua watu ambaye hata hawakuwa pale tu.
Ndio sasa wanakula nyama nono.
Yani nikaa Unaandaa chakula, alafu inafika mezani kipakuliwa, wewe haupo. Unaona? Sasa zile shares akisema ilikuwako inamaanisha watu kama sisi, Foot soldiers ndio ambao tuli participate kwa ile manifesto.
Foot soldiers.
Na kama tuliparticipate kwa manifesto, ingefaa tuwe pale ndio tumwambie haya, pale Kisii ulisema kuna airport, iko wapi? Unaona? Ama hii ulisema, na ndio hivyo Riggy G alienda akiuliza pertinent questions like you promised this, why can't we do this? Hapa ulisema hivi, mbona hatujafanya? Sasa akaanza kuona wewe unani question sana, Wewe enda, let me get someone who submissive.
We enda nyumbani.
Yani yule atanipigia magoti, yule ambaye nikimwambia jump, ataruka kwanza, akiwa katikati ya hewa ndiye atauliza how high sir. Yani a question. You know, he's the kind of person. Yani hataki mtu akumuuliza chochote. You know? So akaona Riggy G kwamba ni mtukutu kwa sababu anamuuliza hii barabara ulisema iko aje? Anasema
Mtukutu is not.
Aliona mtukutu kwa sababu anamuuliza those pertinent questions ambazo hataki kuulizwa. Ukimuuliza anakasirika sana. Hata uliona kama Cecily Mbarire alipomuuliza kiti ya kina mama ni gani, uliona vile sura ilibadilika. Hapendi kuulizwa chochote. Anataka yeye akisema ndio hivyo, hiyo ndio sheria. Na sasa kwa sababu alijua alikuwa ametudanganya zile vitu zote.
Kimenye.
Riggy G akiuliza hii 50-50 ulisema hii ya kina mama iko wapi?
Au akina Omanga wataenda wapi?
Au kina Omanga wanaenda wapi? Hii kina mama ulisema diaper sijui kuzaa wanaenda wapi? You see, ndio kwa sababu sasa na sasa yeye kwa sababu ako pale na pesa zinavujwa, wanaiba pesa nyingi, akaweza kununua wale wabunge. Wabunge wakaweza kulipwa, kupewa pesa pale, wakamtoa Riggy G. Na kumtoa hakuna kitu, yani there is nothing tangible It doesn't meet the threshold. You could not say ati amekuwa mkabila ati kwa sababu alisema maneno ya shares ndio kwa sababu atolewe. Saizi hawa watu wanataka power, kina Wanga, sijui kina huyu mzee anaitwa sijui nani wa power. Si hao wanaitisha nini power shares za Wajaluo?
Huko Nyanza.
Na ndio hao walikuwa wa kwanza kumtoa kwa sababu ya shares. Mbona kwani Wanyanza huko Wajaluo wakiitisha, Wakisii huko wakiitisha, saizi yako Kisii, Kisizi wanaitisha vitu zao, Waluya wanaitisha mafactory zao za sukari.
Wakikuyu Kikuwa
Kwani Kikuyu akiitisha ndio mkabila? Kwani yeye Mkikuyu, yeye si yeye Mkikuyu hajazaliwa na mama, mama hajasikia uchungu huko labor ward kama wa Mkisii ama wa Mjaluo ama mwingine? It is just being biased and it is a way of intimidating Kikuyus so that wa feel they are small, because they know they have numbers. So what they do ni kuwa suppress, kuwaambia yote mabaya na nini, so that wajione wako wadogo. But mimi ile naweza advice watu wa Mount Kenya, nyinyi mshikilie kiongozi wenu Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ni ndume na yeye ameweza kuwapigania. Na umeona akisema kitu au hii serikali inaanza Kugeuza.
Kugeuza, geuza.
Kama saizi akiwa huko Ol Kalou, vile Methu alisema maneno ya barabara nini nini, sinasikia the following day contractors walianza waligazette.
Gazetted.
So mshikilie, msidanganywe mko peke yenu. Mimi ndakwambia natoka jamii ya Wakisii. Tunashikana na Wakikuyu. Nimeenda Ukambani, wanashikana na Wakikuyu. Tumeenda Coast, wanashikana na Wakikuyu. Tumeenda huko kwa kina Sifuna, sisi ni Sifuna kwa Waluya, wanashikana na Wakikuyu. Wasidanganywe kwamba wako peke yao. Kuna hiyo rumors ambayo inataka kusema Wakikuyu wako peke yao, kudivide and rule. Lakini raundi hii Kenya sisi tuko kimoja. Yule asitudanganye ati wao ukabila. Yeye ndio mkabila. Nakwambia ukienda iko State House, lugha inaongelelewa hapo ni lugha ya nyumbani. Msidanganywe hapa nje ya picha picha ati inaonekana ako na watu wa kabila zingine. Hakuna kitu kama hiyo. Huko ndani huko ni Karara sijui huko usikii amone huko.
Ni amune.
Usidanganywe na kila mtu ni mkabila. Kila kwani si umetoka mahali Sasa mimi ni Nyaboke.
Hata wewe ni Nyaboke.
Kwani kuna shida gani? So sidanganywe hapa kwa picha tu nje, wewe unaonekana uko na watu wengine na nini, lakini ukiingia huko mi ningekwako kabila fulani, ningekwako nilipewa kazi kubwa, ningekuwa interior CS, lakini kwa sababu nilikuwa kwa Nyaboke. So tusidanganywe ati oh, sijui nini nini wanani nani. Mimi watu wa Mount Kenya wasimame nyuma ya Rigathi Gachagua.
Very good.
Mumshikilie tugati wenu kabisa, kwa sababu yeye ndiye atawapigania na nyinyi mko na numbers, msikubali kuwa divided.
Very good.
Yeah.
Tukiwa hapo sasa na tuko na 1 minute. Hey, hau ni ndaigua ndaicokwo nĩ kamuoyo nyamũ kũrĩa no.
Nakĩo maragia ya mune.
So after that tuliona ulinominatiwa CAS, mara ukapatiwa chairlady wa poli. Huko polio, sio polio.
Nilipewa hiyo CS. Ilikuwa hiyo ya CS ilikuwa kipindi kwa sababu kotini ilikuwa kwa imekataa ikasema watu wanatakana 25, akaweka 51.
Wanyama.
So ilikuwa tu kipindi ya kutudanganya wanasiasa. Akasema oh, watu wako kotini kutuzungusha hiyo miaka ndio tuone tulipewa kazi ndio tusikasirike, lakini hakukuwa na kazi. Akanipea ingine ya Rivers Commission ambapo mimi nilikataa, nikamwambia sitaki kwa sababu ile ilikuwako ni kazi hii yenye Margaret Wanjiru ndio chair lady, so nilikuwa nimewekwa commissioner hapo. Nikasema mimi sitaki kwa sababu ilikuwako ni kazi ya ubomoaji. Nilikataa kukuwa commissioner hapo na nikamwandikia, na hapo ndio tulikosana. Kutoka siku hiyo hatujaiongea kwa sababu nilimwambia mimi hii kazi yako siwezi chukua.
Oh, ni kubomolea watu.
Ilikuwako hii ya kubomoa, hiyo commission kazi yake ni hii ilibomoa Gikomba. Hii imebomoa hizi masoko, unaona manyumba za watu. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba wanabomoa, hawapei watu mahali ya alternative. Na kama wanawapea ni mali haitoshi. Alafu tena wanawabomolea saa 8 ya usiku. Na sisi wenyewe tukiwa huko Hustler tulikuwa tunasema hakuna siku hata moja watu watakuja kubomolewa usiku. Kwa hivyo hakuna utu. Alikuwa anasema just humanity, just mtu ameleta mzigo yake saa 7 usiku, mtu amekuja mizigo, vitu zinaibiwa. So alafu kuna soko zingine kama Uhuru Market, ni soko ilibomolewanga Januari ikafensiwa, up to now hawajaanza kujenga hapo. Unabomoa, kuna zingine zimekaa 2 years hazijaijengwa.
Kwa nini ubomoe and you are not ready to construct?
Walisema Gikomba itakuwa mpaka na swimming pool.
Itakuwa utapeli tupu, ni uongo, na itakuwa itapeanwa hata watu wengine. Those who are there will not even get it. Wangeifanya na phases, kama ni watu 15,000 wachukue watu 5,000 wasongeshe mahali ingine ya kuuza hapo pali ya 5,000 wajenge, wasongeshe hao wengine, like that, like that, in phases. Tuone inafanyika. Hauwezi angusha wale watu wote, na hapo ndio watu wanatoa school fees, hapo ndio wengi ni masingle mothers, hapo ndio watu wanatoa chakula yao. Watu watasomesha watoto wao aje? Yani imekuwa serikali haina utu kweli, yani haina utu kabisa kabisa, yani wamejisahau kabisa. I think as it goes, power corrupts. So yani nahurumia sana watu wetu, lakini tuzidi kuombeana na Tuwe na mapinduzi ikifika 2027.
0 minutes.
Hii United Opposition wakishikana, ule watachagua, huyo ndio tutaenda na yeye. Na mi nitawaambia watu wa Nairobi, mimi kama Mama Miradi, Mama Omanga, tafadhali monyite baru, naenda kiti ya mama county, maito wa county ya Nairobi, mutumia Mugithi, Millicent Omanga, Mama Miradi, kiama kia DCP, unasikiza ground.
Na kiama. Thank you so much. All the best.
Ah, thank you.
All the best, all the best, all the best. Hiyo imenifurahisha kwa hiyo story yote.
Thank you.
Ni airport. Ati hali ya anga imeharibika.
Hairuhusu.
Hairuhusu airport Kisii. Na ushasunguza mapulubanya. Thank you so much. All the best.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Asante Mama Miradi.
Thank you.
Nyamboke no igua ũrĩa tũtwara wega.
Nyamboke, asante sana. Mimi ni wa kaunti ya Nairobi. Nitasimama na wewe.
By the way, hata mimi nimechange kura yangu kutoka Kiambu.
Hey.
Niko hapa Starehe.
So at least hizi ni kura mbili.
Oh yeah, hiyo ni mbili imeingia. Hata huyu by the way ni wa Kayole. Stacy.
Kwa hivyo mnasikiza ground.
Tunasikiza ground.
Kabisa, kabisa.
Ukiendelea hivyo tutakorora na ritho rĩa tha.
Yani macho ya huruma.
Bata ũnyitĩrĩre gĩtungati gitũ.
Ah, tunamshika kabisa. Ah, naye tunamshika.
Very good.
Shikeni habari.
Huko ndio Hapo ndio tunatingizia mafuruma.
Chunga baba yetu asipotee macho. Usituharibie kijana yetu. Tunaomba kwa unyenyekevu tukiwa Wakikuyu, na mimi ndio dereva yao.